Huku Wakenya wakiendelea kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, wale waliotangamana naye kwa karibu wanaelezea kumbukumbu zao na marehemu. Maryanne Nyambura alikutana na aliyekuwa wakati mmoja mpishi wa rais huyo mstaafu na hata pia kuzungumza na mlinzi wake wa zamani.
Ni katika kijiji cha Kapkut, Baringo ya Kati, ambapo tunampata Mzee Cheserem Kipkurui. Kwa miaka 10 hivi Mzee Cheserem alikuwa mpishi wa rais mstaafu hayati Daniel Moi. Cheserem alikuwa amebobea katika sekta ya upishi na mwaka 1967 marehemu akampa kazi ya kuwa mpishi wake.
Chakula yake tu likuwa na vana chakua nakula kienyeji na chakua tu, hataki mafuta tike, nataka kitu press.
Cheserem alifanya kazi yake kwa bidii hadi mwaka 1978 ambapo Mzee Moi alitajwa kuwa rais wa tatu baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta, na hapa ndipo kazi yake ikaisha. Na katika kijiji cha Bartolimo, Baringo Kaskazini, Aaron Cheplang anajivunia utendakazi wake miaka ya hapo awali kama afisa wa usalama. Aaron alimtumikia Mzee Moi kwa miaka 24 alipokuwa rais. Unapoingia katika chumba hiki unakumbana na taswira hii. Picha zake marehemu Moi zimewekwa hapa, ishara ya jinsi alivyoenzi siku hizo.
Kazi yetu ni kuchunga yeye mpaka saa 12, alafu tunabatilishana huku watu ya kuchunga mpaka asubuhi, naye tukirudi tunakuja kuundana saa 11 asubuhi.
Cheplang ambaye ni baba ya watoto watano anatueleza kuwa licha ya jukumu alilotwikwa la kuhakikisha usalama wa rais wakati wote, familia yake bado ilikuwa imara. Hata baada ya rais kustaafu na kuhamia Kabarak, bado Cheplang alikuwa kando yake hadi mwaka 2006 aliporejea nyumbani kwao Baringo kupumzika.
Mzee huyu atuseme amekufa, huyu mzee hajakufa, amelala huyu. Mzee amelala na amelala akiwa na matunda yake kila every corner.
Huku wengi wakizidi kumwomboleza Mzee Moi, wakazi wa eneo la Baringo wanasema kwamba watamkumbuka marehemu kwa ucheshi wake na kujitolea kwake kuhakikisha usawa, umoja na maendeleo. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, Kabarnet, kaunti ya Baringo.